A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake nyingi alizotuteremshia, kwa siku njema kutupa, kwa zawadi nzuri ya siku ya leo kutuamsha. Alhamdulillah, tunaweza kuinuka, tunaweza kufanya ibada zetu, tunaweza kula. Alhamdulillah, pumzi zetu zinakwenda. Kuna wenzetu wengi wanaumwa, wanahangaika, waliokuwa wanaumwa hawajui wana nini, waliokuwa wanaumwa wakajua maradhi yao, lakini hawajapata dawa. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe afya, na kila waliokuwa wagonjwa Mwenyezi Mungu awape dawa kwa maradhi yao, na wajalie wapate madaktari wenye imani na nuru ya kuweza kuwatibu na maradhi ya poe. Amin ya Rabbi. Ndugu wapenzi, leo kukumbushana kwetu si mapya kama tunavyosema, ni ukumbusho. Ukumbusho unamfaa muumini. Leo tutakumbushana mambo kadha wa kadha, na mada yetu leo inasema chunga hizi tabia upate utulivu. Kila mtu anataka utulivu, kila mmoja anapenda utulivu, anapenda raha, anapenda furaha, anapenda mengi mazuri awe nayo, lakini mara nyingi ni sisi wenyewe binadamu tunayafukuza hayo yote kwa kufanya yale yasiyofaa wala kutupa faida. Mara nyingi huwa tunatazama mavideo, tunasoma vitabu, tunauliza, tunasikiliza, tunakwenda mihadhara, tunafanya mengi. Unataka kujua vipi nipate utulivu maishani, lakini mambo bado hayawi sawa. Kwa nini? Tujiulize, wapi tumekosea? Wapi hatukufanya sawa? Au ni yapi tuliyoyasikiliza halafu tukayaacha pale pale? Mengi tunasikia, lakini kusikia sio kila kitu. Kuna kufuata, kuna kufanya. Sio useme nitajaribu, hakuna kujaribu. Unamjaribu nani? Jaribu binadamu, lakini Mwenyezi Mungu hajaribiwi. Furaha inatoka kwa Allah, mazuri yanatoka kwa Allah, mabaya kwa mikono yetu, bima kasabat aidi nas. Kwa hivyo ona, tuone, tuzungumze vitu ambavyo vitaturegeshea furaha na utulivu maishani mwetu. Vipi maisha yawe sawa? Cha kwanza ni asubuhi yetu, ni siku yetu mpya aliyotujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala tukaamka. Si uhodari kuwa wewe umelala jana na ukaamka. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio anaturegeshea roho zetu ikiwa wakati bado wa kutuchukua. Amesema kwenye kitabu chake, wanalala lakini wale waliokuwa bado time haijafika na warudishia roho zao, lakini iliyokuwa time imekwisha zinachukuliwa roho zao usingizini. Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Asubuhi yako ndugu mpenzi, unapoamka, vipi unaianza siku hiyo? Nini muhimu kwako? Utafanya nini? Utasema nini? Utafikiria nini? Fikra zako ziko wapi? Maana kumbuka ndugu mpenzi, hiyo siku ni zawadi kwako kutoka kwa Allah, sio kutoka kwa rafiki wala mzee wako wala yoyote. Alafu ni masuhulia kwako, vipi utaitumia hiyo siku, maana utaikuta yaumul qiyama na utakuta ulioyafanya. Utaikuta kesho, usije ukawa utajuta. La, uwe mwenye kufurahi ukiona siku yako vipi uliitumia. Allah alikuwa radhi na wewe. Hiyo siku ina mafungamano makubwa na Mola wako, si ya kwako peke yako. La, unaishi hapa duniani kwa mipango ya Mola wako, sio mipango yako wewe. Sisi tunapanga, lakini Allah kishatupangia zamani. Sio tu unaishi unafuata ya dunia na kufuata watu wanaokuambia, wanakukupeleka, unafuata media na kuitizama, vipi nifanye nini, nifanye na mimi.
Au ukatizama kazi zako ukazifanya unavyotaka, ukadhulumu, ukaenda kwenye makosa, ukaenda kwenye mabaya, maana watu wanafanya na mimi nafanya. La, watu si wewe. Wewe ni wewe, hujafanana na mtu yoyote, hata yule ndugu yako uliozaliwa naye tumbo moja. Kwa hivyo usitizame watu ila wale ambao watakukumbusha akhira, ila wale watakaokukumbusha Allah subhanahu wa ta'ala, ila wale watakaokukumbusha mema. Maana ukumbusho unamfaa muumini, lakini ukumbusho uliokuwa wasawa. Binadamu anatukumbusha mengi mabaya. Allah subhanahu wa ta'ala angetaka asingekupa tena fursa ya kuamka leo, ingekuwa basi khalas ushakwenda, jana ndio ilikuwa jana na imekwenda, na uliyofanya umekwenda nayo. Hata hivyo ya jana tumeshayapeleka, yakiwa mazuri mazuri, yakiwa mabaya mabaya, tunajua kila mmoja nini kafanya jana. Basi vipi tunapewa zawadi na Allah na tunaipoteza, ndugu wapenzi? Tena tukahuzunika, tukalalamika, tukalia, mimi mimi mimi. Wewe nini? Unalalamishwa na vitu gani? Kwani Mwenyezi Mungu amekudhulumu? La, hana hiyo sifa. Sisi ndio tunadhulumiana na kudhulumu nafsi zetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua nini unataka ili ufaulu, ili ufurahi, upate faida duniani na akhera. Na yeye tu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwenye uwezo wa kukupa hayo yote na kukufanyia yote. Sio mbio zako unazokwenda, wala sio kazi yako, wala sio pesa zako. Kwani wewe ulizaliwa na pesa? Hukuzaliwa na pesa, hukuzaliwa na cheo, hukuzaliwa chochote. Ulikuwa humjui hata mamako ni yupi na babako ni yupi. Wewe ulikuwa unajua tu anataka upewe chakula, ule maziwa, kitu cha kwanza, lakini ulikuwa hujui yupi ni mama mpaka kidogo kidogo tena ndo ukamfahamu mama ni yupi, baba ni yupi, ndugu ni nani. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala katueleza zamani sana vipi tuishi hapa leo duniani na vipi tupate utulivu na raha tunayoitaka leo na kesho akhera. Karne 14 na kitabu cha Qur'ani kimeteremka alipoletwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kimeeleza kila kitu, hakijabadilika wala hakuna awezaye kukibadili ukasema mimi peji hizo sikuziona, mi aya hizo Allah alizoniambia nifanye hivi na hivi mimi sikuziona. Hii ni Qur'ani ndugu mpenzi, haibadilishwi, haibadiliki, haiongezeki, haipunguziki, sio kama vitabu vya dini nyingine. Kwa hivyo unataka kujua maisha yako ya furaha yako wapi? Iangalie asubuhi yako, umeamka vipi? Umeamka na nini? Fikra zako nini? Nia yako nini? Maana umeelezwa kila kitu. Kwa hivyo kwanza tunaanza na asubuhi yetu. Asubuhi yetu ndio kitu cha kwanza cha kuweza kutupa furaha au kutupa masikitiko na huzuni, na siku yetu yote ikaharibika. Kwa hivyo tumefunzwa hizi tabia. Nasema ya kwanza ni asubuhi yako, amka mapema kabla salati alfajr. Tumehimizwa thuluth al-akhir. Hata Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani asema wale wanaoamka tahajjud, wao wale wanaofanya istighfar fil ashar. Ashar ni pale wakati ikiwa Ramadhani kama unaikumbuka, unapokula daku. Ashar ni pale kabla ya alfajiri, alakali kwa saa kabla alfajiri, na kusudia kabla ya adhana, sio kabla ya jua. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kawasifu hawa na kawaandalia vingi vizuri. Kwa hivyo tabia ya kwanza na mambo ya kwanza ya kuchunga ni kuamka kwetu. Tunalala mpaka jua litupige la mgongo, tunachelewa kulala na tunachelewa kuamka, tunaona uvivu kuamka. La, amka mapema kabla salati alfajr, kabla ya adhana, kabla ya dunia kufadhaika na watu kukuendesha. Uwe wa mwanzo kuliko hata adhana. Adhana haijaadhiniwa, lakini wewe uko macho zamani, unasali, unamsujudia Mola wako, unamsemesha Mola wako. Tunajua ukiingia kwenye sala unamsemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Basi kuwa wewe wa kwanza uanze kumsemesha Mola wako kabla hujamsemesha hata huyo uliyelala naye kitandani hapo, wala wengine utakaowakuta. Maana wakati huo hata watoto wanaokwenda shule hawajaamka, mfanyikazi wako hajaamka, ila na yeye awe ataka kheri, ni Muislamu, ataka kuswali tahajjud zake na kuomba. Kwa hivyo huu ni wakati ambao unajisogeza kwa Allah zaidi na zaidi na zaidi. Mapema kabla ya adhana ile Allahu Akbar, wewe unaitwa ambao Allah ndiye mkubwa, lakini wewe ulianza kuamka mapema na kufanya mambo hayo. Jua halijatoka likaangaza dunia, watu wakenda mbio, lakini wewe umeshaamka na uko na Mola wako, unamlilia, unamuomba, yuko anakuuliza, yuko wapi mwenye dhiki, yuko wapi mwenye haja, yuko wapi mwenye kutaka siku yake iwe nzuri, yuko wapi mwenye kutaka mambo yake yawe mazuri, yuko wapi anayetaka nimuongoze kwenye njia yake leo, na mambo mengi. Uislamu umempa kila Muislamu huu wakati wa baraka, huu wakati wa kheri. Hakunyimwa mtu, lakini tunajinyima sisi wenyewe nafsi zetu. Maana unakaa unakesha. Kuna watu mchana ni usiku na usiku ni mchana. Tunaharibu mambo, tunaharibu barnamiji ya Allah, na hatuko tayari kuharibu barnamiji ya dunia wala ya shule wala ya college, lakini tunaharibu barnamiji Allah aliotupangia ya kuwa usiku umetufinika na sisi tujifinike tupumzike. Na kabla hakujafanyika chochote huko mapema, nakwambia uamke, uamke, una nguvu zako, uamke, una raha zako, basi raha zitaanza, siku yako itakuwa na baraka. Kwa hivyo huu wakati wa baraka tumepewa sote, Waislamu wote wanao, lakini nani mwenye kuushughulikia? Mola Subhanahu wa Ta'ala amekupa hii fursa kwa sababu uzungumze na yeye na yeye akusikilize kabla ya chochote kukushughulisha, wala watu wala kazi wala nini. Kwanza ni Mola wako akushughulishe. Tena hapo mengi yatakaa sawa, kwa sababu ulianza siku yako na Mola wako, ulikaa karibu yake. Ufikiri atakuacha? La, hakuacha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kawasifu hawa wanaoanza siku yao hiyo asubuhi, aliposema tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tam'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Hiyo utatoa baadeni huko jua likishatoka, lakini kwanza mbavu zako zinainuka na kitanda unakipenda na ubaridi unaupenda, lakini unainuka si kwa ajili unakwenda kazini. Isiwe ni kuwa wewe una duty alfajiri ndio utaamka au una safari, ile itakuwa nia yako nyingine, lakini huna lolote la kukuamsha, lakini umeamka kukutana na Mola wako. Maana tukiwa na safari, ndege inaondoka hata saa 4 asubuhi, we lazima uko airport masaa mawili matatu. Kwa hivyo utaamka kwenye saa 3, saa 10, la ile umeamka kwa nia ile, lakini amka ile siku ambayo huna safari, huna kazi, huna chochote, amka hayo masaa ukutane na Mola wako na nuru ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana wakati ule kuna nuru, wakati ule kuna baraka, wakati ule kuna mengi mazuri ambayo binadamu anayadharau. Kisha anataraji akapate wapi raha na furaha, akapate wapi maendeleo na kufuzu. Kwa hivyo kawasifu, na aya inaendelea, wanaelezwa hawajui kilichoandaliwa kwao kesho, kuandalia mengi mazuri. Tuisome Qur'ani, tuifahamu ndugu wapenzi. Surati Sijda hii aya iko tatajafa junubuhum, isome uone. Na sura ya kutuhimiza pia tuamke, tufanye tahajjud thuluth al-akhira, istighfar, ziko aya ndani ya Qur'ani. Nini unapata ukisali qiyam wakati ukiamka wakati wa Allah na kuinua daraja, daraja kubwa zaidi nzuri. Basi hebu tujiulize ndugu wapenzi, unaingia kwenye mtihani, ikiwa una mtihani shule wala college wala university wala ma interview bila kujitayarisha, haiwi. Ukiwa una mtihani unasoma upate kujua vipi utajibu. Ukiwa una interview unajitayarisha, au unapika kabla hujatayarisha vifaa vyako vya kupikia. Mwanamke la hata anaifanya kazi hoteli, mpishi wa hoteli Anaingia tu anavuruga vuruga na koroga koroga, haiwi chakula chake atakula mwenyewe. Lakini anatayarisha leo napika nini. Hujatia nia ya kupika biriani, ukaenda ukaweka unga pale na mayai, haiwi biriani hiyo. Unajitayarisha eh? Okay. Unatoka kabla hujavaa nguo sawa sawa, ukajistiri mwili wako, unatoka uchi, unatoka umevaa pajama lako, night dress yako, unatoka la. Unaoga, unajitayarisha, unajirembesha, unatoka una heshima yako, umevaa vizuri. Basi vipi tunaanza siku ambayo ni zawadi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa bila kujitayarisha? Matayarisho ya siku yetu, tukiamka ile alfajiri ndio siku imeanza mpenzi. Siku imeanza, jua halijatoka nakwambia. Siku imeanza, adhana haijaadhiniwa. Siku imeanza, hujamuona yoyote. Usianze kuamka tu ukakitizama kisimu chako, akiacha hapo, hicho ni kiibilisi na kimalaika upande mwingine. Kitakushughulisha dakika 10, nusu saa, 1 hour, 2 hours, wewe una scroll tu kwenye simu na masaa yanakupita na baraka zinaondoka. Kwa hivyo zawadi katupa bila kujitayarisha haiwezi kuwa siku nzuri. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutake nguvu kutoka kwake, atuongoze, atujibu dua zetu, atusamehe madhambi yetu. Ule ndio wakati. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia, ya Allah, ubariki umma wangu katika nyakati za asubuhi mapema. Hizi nyakati zina baraka, maana Mtume sallallahu alaihi wasallam dua yake hairudi. Kamuomba Allah kwa ajili ya umma wake, sio familia yake wala sio nafsi yake. Hakusema nibarikie mimi siku yangu na watoto wangu na watu wangu, asema umma wangu. Ya Allah, ubariki umma wangu katika nyakati za asubuhi. Kwa hivyo ule wakati una nuru, ule wakati una baraka, ule wakati una kheri nyingi, na ndio wakati ambao ni ufunguo, tunafungua siku yetu. Ikiwa tutaimaliza tutafanya ya kheri, ikiwa hatuimalizi pia tutakuwa tumeianza siku yetu kwa kheri. Kasema especially asubuhi, hakusema mchana wala jioni wala usiku. Amesema asubuhi mapema, yani mapema nakwambia kabla ya adhana. Na kisha adhana ikija pia uisikilize adhana, uitikie, uombe dua pale kabla wanaume hawajakimu sala msikitini. Wewe kwanza kaa dakika 5 zako umuombe Allah dua mustajabu kwa wakati ule. Omba yote unayoyataka, waombe na Waislamu wenzako walioko hai na waliokufa huko, Mwenyezi Mungu awapanulie makaburi yao, awatilie nuru. Alafu tena uinuke usali alfajr, usali sunnat alfajr qabliya, usali faridhat alfajr, usilale mpenzi, maana hapo sasa ndo zinashuka neema nyingi na baraka nyingi kutoka mbinguni. Usilale mpaka jua lipasue, uione mishale meupe. Kaa usome Qur'ani, kaa uombe dua, kaa ufanye adhkar, kaa ufanye unayoyataka, unalingania kwa Mola wako. Usitafute simu ukazungumza na mtu, unaombea unaletwa kwenye WhatsApp na wewe ukaujibu, usitizame. Kwa hivyo mpaka jua likishapasua, una kazi zako unaendelea. Hutaki kulala, unafanya mambo yako. Unataka kulala, lala kidogo, hakuna shida, lakini jua lishapasua. Sababu anajua Allah Subhanahu wa Ta'ala yanayoteremka kwa Allah wakati huo, na hii ni kila siku katika umri wetu tutakaoishi, sio special days, sio tu Ramadhani, ati tukiwa Maka, ati sijui Ijumaa, ati sijui Jumaa nga. Hii ni kila siku unayoishi kwa huu wakati, sio siku maalumu, sio kwa watu maalumu, kwa sote ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii fursa tumepewa ili tupate mazuri, tupate furaha, tupate utulivu kwenye dunia. Dunia uione ni pepo, maana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema aljanna huna, pepo iko hapa kwenye ardhi, tuitafute, tujenge pepo yetu. Aliokuwa hakuingia pepo ya duniani, ya akhera singoje. Maana hapa wewe utakoroga maisha yako ufikiri utapata pepo ya nani? Kwani pepo ya babako au ya mjombako? Pepo ni zetu, katuandalia Allah, lakini tusitafute hapa. La pili ambalo litatufanya tupate utulivu na furaha kwenye maisha yetu, tushaiamka asubuhi yetu, Tushaifanyia haya mambo tuliyozungumza. Hasa ni nafsi yako. Nafsi yako ijenge, ijenge nafsi yako kwa tabia njema. Tabia njema ndio dini, sio kuvaa kanzu na kofia na vilemba na majulbabu na kubeba vitabu vikubwa na kwa wewe shekhe, kwa wewe sharifu, sijui kwa wewe daia, kwa wewe sijui nani. Ni tabia njema. Kwa hivyo ijenge nafsi yako kwa tabia njema. Hakuna daktari, hakuna mwalimu atakayekujengea hayo, ni wewe na nafsi yako. Nafsi wa masawaha, na nafsi iliyoyafanya tuilinganie. Maanake Mwenyezi Mungu kasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sisi tubadilishe mabaya tuyatoe, machafu tuyatoe, tujenge nafsi zetu kwa tabia njema. Nafsi yako inahitajia nuru, na nuru hii ni Qur'ani. Kaa karibu na Qur'ani, isikilize, isome, ifahamu, ifuate mpenzi. Soma Qur'ani asubuhi pale ndio ushaamka sasa, nakwambia katika pale unangoja jua litoke. Soma Qur'ani safha moja, juzu moja, ayati nini, sura ndogo ndogo unachoweza, lakini usianze siku kama haikusomewa Qur'ani ya Rabbi. Soma dua zako, soma adhkar, lakini Qur'ani, Qur'ani alfajri kana mashuhuda, Qur'ani asubuhi itakushuhudia, na ule wakati unaianza kwa nuru ya Qur'ani asubuhi yako. Soma Qur'ani asubuhi, usidharau. Innal Qur'ana alfajri kana mashhuda. Qur'ani inakuongoza, inakufungulia mengi. Aya za mwanzo ziliteremka Uislamu ulipokuja Makka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, zilikuwa ni aya za kujaza imani, tauhid. Hakuna amri kuswali, hakuna amri ya kufunga, hakuna amri ya kuvaa, lakini ni aya zenye kujaza imani ndani ya nafsi za watu. Imani ilipojaa wenyewe waliacha kuabudu masanamu. Imani ilipojaa walifanyiana kheri. Imani ilipojaa haramu zote wakaziacha, bid'a zote wakaziacha, laana zote wakaziacha. Kwa hivyo na sisi nafsi zetu tukijaza imani, mengi machafu yataondoka peke yake bila kulazimishwa. Mengi yatafunguka, mazito yataondoka, mambo yatakuwa sawa, ikiwa tulianza asubuhi yetu mapema na nafsi tukiitakasa kila mara, kila wakati. Usiache nafsi inazunguka, inaqallab. Ndo pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotufunza ile dua, Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika wala taatika. Saa yote icheki hii nafsi iko wapi, yafanya nini, yataka nini, yatamani nini, na mambo yako yatakuwa sawa. Siku yako utaitumia kwa vizuri na kupata faida. Hautosema ikifika jioni, sijui hata leo nimefanya nini. Hiyo hasara. Mtu anakuuliza vipi siku yako? Mbona hata sijui ninafanya nini. Hujui mfanya nini masaa yote kutoka ulivyoamka mpaka waingia kulala, hujui mfanya nini? Basi wewe minal khasirin ya Rabbi, umekhasirika. Masaa yamepita na kesho atakwenda kukuona, pengine ulifanya mabaya pia hata hujui kama ulifanya mabaya, uliofanyia watu dhulma na ubaya. Lazima ujue. Na ingine anakuambia waumini kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awaongoze, awape nguvu, awasameh, awasaidie, awafungulie. Hizi ndio dua unamuomba Allah akupe. Lakini ikiwa nafsi yako chafu, hata ukiomba dua hizi mambo hayayo, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala hatizami sura zetu, anasema anatizama kulub, anatizama nyoyo zetu. Sura kaiumba yeye, anaijua. Yangu na yako haijafanana, lakini nafsi yangu na yako tofauti, lakini Allah anazijua hizi nyoyo zote alizoziumba za waja wake. Kwa hivyo anatizama nafsi yako, moyo wako, una nini ndani. Wewe utaka kuomba tu niongoze, niongoze, na huku umeshikilia haramu. Nipe, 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 na huku shukrani huna. Nataka, nataka, na huku wewe unapokonya watu, unawadhulumu, unawafanyia, unafanyia kila aina ya ubaya. Unafika hadi mpaka unawahusudu kwa neema walizopewa na Allah. Unawafanyia uchawi, unawafanyia sihri, unawazikia vitu manyumbani kwao. Ye hakukuona, lakini Allah je, Albasir. Ulikwenda kwa mganga ukasema nataka mdhuru fulani na fulani, ye hakujua, hakukuona, lakini Allah as-Sami' alikusikia.
Arraqib alikuona ulipotembea mpaka ukafika wapi ulipokwenda. Huo ni aibu, na kesho utakwenda simama mbele yake. Utasimama kisimamo gani mbele ya Mola wako? Turudi chini. Kwa hivyo, la tatu, baada ya kusafisha nafsi, na nafsi ikisafika tunakuwa wenye kushukuru. Shukrani, shukrani inatutengezea maisha yetu yanakuwa mazuri, tunatosheka, tunakenaa. Shukrani mengi katupa Allah, hatukumuomba. Basi vipi shukrani yetu kwake kwa hayo aliyotupa? Kwanza jitizame wewe, usitizame watu, jitizame nafsi yako, neema ulizonazo unazishukuru vipi? Kabla hujamuomba mengine, nipe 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 tu. Maana anasema ukinishukuru nitakuzidishia, na kuzidishia si kama utapewa pesa, baraka kwenye umri wako, siha kwenye umri wako mazuri, na kesho akhera kakuandalia mengi. Kwa hivyo jitizame, wewe ni yule mwenye kushukuru minashakirin, au ni yule mwenye kutumia tu na israfu na hujali, maanake unavyo si vyako, umepewa ni amana. Ikiwa pesa amana, ikiwa afya amana, ikiwa watoto amana, ikiwa akili amana, ikiwa ilmu amana, chote tulichopewa ni amana. Hakuna aliyezaliwa ana akili yake sa tamamu, ana ilmu yote anayo yeye na hakuna. Kwa hivyo asema ukinishukuru nitakuzidishia. Basi atakupa na atakuzidishia mengi, sio tu katika unayoyataka, mengine hata huyajui hukuyaomba, lakini Allah atakupa. Wenye kushukuru huwa ni wenye furaha daiman na siha yao nzuri. Wanaumwa, lakini wanaumwa ile maradhi ambao wanayakubali, wanashukuru, wanasema madhali haya maradhi yatoka kwa Allah, mimi nimekubali, ana radhi. Lakini wanamuomba Allah nini? Nijalie nipate dawa, nielekeze wapi pa kwenda kupata dawa, nielekeze kwa nani awezaye kunitibu maradhi haya na nikapata dawa. Hiyo ni shukrani, hiyo ni siha, hiyo ni baraka. Na hufuzu kwenye mambo yao, maana hawataki makubwa. Wanajua duniani tutaondoka, yani ni makubwa ya dunia, wataka makubwa ya akhera. Wakakaa hapo wenye kushukuru, inshallah katika sisi tuwe humo na sisi wanajenga akhera yao, maana wanajua huko ndo maisha ya kweli. Haya maisha ya duniani ni mpito, tunapita tu. Kila siku ukiamka sema alhamdulillah. Hii ni kalimati shukr, alhamdulillah. Lakini sio tu kimaneno kwa ulimi, nafsi imeziona hizo neema ulizopewa, unashukuru kwa kutumia vizuri neema ya kupewa uhai tena, ukaitumia vizuri pumzi yako, maneno yako, vitendo vyako vikawa kweli vinasadikisha hiyo kalima ya shukur. Unasema alhamdulillah na vitendo vyako vinaonekana, sio tu alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah, na huku unakufuru na huku unalalamika na huku unafanya mengine mengi. Na yote yatakayokupitia kwa hiyo siku yakubali, maana umeanza siku yako vizuri na itakuja mazuri. Yakubali ikiwa yatoka kwa Allah, lakini ikiwa unajifanyia mwenyewe mabaya utajua mwenyewe. Usilalamike, usihuzunike. Hata akifa mtu kwenye familia yako, kubali, sema maneno anamridhi Allah. Useme kwa nini? Kila siku mimi mwana, usilalamike. Yakubali, maana twajua mauti yako ni haki na kila mmoja atakufa. Kwa hivyo unaamka ile siku utasema mimi nimefanya yote mazuri, lakini leo mtoto wangu kafa, leo mamangu kafa, mke wangu kafa, mume wangu kafa. Hadi that's life. Kwani tutaishi hapa? Tungeishi hapa na wale wote waliokufa, hii dunia isingetutosha. Wale wanakufa, wale wanazaliwa, wale wanakufa, wale wanazaliwa. Hii ndio wale wako makaburini, wale wako juu ya ardhi wanajenga. Wako waliojenga makaburi yao, wako wamefurahi. Inshallah na sisi tujenge makaburi yetu, tuende huko tukalale, lakini tufurahi, ile ni nyumba kabla ya kuingia peponi. Kwa hivyo tufurahi kwa yote atakayotupitia ile siku. Umepata, sema alhamdulillah. Umekosa, sema alhamdulillah. Unaumwa, sema alhamdulillah. Lakini mlinganie Allah akupe dawa. Sema yanayomridhi Allah, usiseme yanayokuridhi wewe au yanayokukasirisha. Na jingine ambalo litatupa utulivu, ndugu wapenzi, na furaha na maisha mazuri ni dhikrullah, Kumkumbuka Allah. Allah anasema dhikran kathira, tumkumbuke sana sana, usihesabu. Unataka kuhesabu shauri yako, lakini hakuhesabia, anakupa tu. Huwezi hata kuhesabu, anakuambia la tuhsuha. Ukifikiria neema zake anazokufanyia wewe, huwezi kuzihesabu. Kwa hivyo dhikrullah, hii ni ibada kubwa sana aliyotueleza Allah Subhanahu wa Ta'ala na faida zake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akatuambia faida ya dhikr, kumdhukuru Allah. Si tu ile usema alhamdulillah alhamdulillah subhanallah subhanallah. Kumdhukuru Allah ni kutizama hizo neema zako, kuitizama dunia alivyotupambia, kutizama kila kitu kilichoko. Tungekuja dunia haina maji, haina mchanga, haina milima, haina bahari, tungeishi vipi? Lakini ka balance kila kitu kakiweka sawa sawa ili tupate raha. Kuna milima mizuri iliyokuwa green, kuna milima iliyokuwa ya mchanga pia na kheri zake, kuna majabali na kheri zake. Kwa hivyo vote hivyo ukivitizama ni dhikrullah, unamkumbuka Allah, ndiye aliyeviumba, sio wewe. Hii ni faida zake ni kubwa sana, aliposema fadhkuruni adhkurkum ashkuruli wala takfurun, nikumbukeni nitawakumbuka, na munishukuru musinikufuru. Kuna watu binadamu badala ya shukuru wanafanya kufuru. Umepewa akili unakwenda kwa mganga. Haya, sasa shukrani iko wapi hapa? Ah, mganga angekuwa yeye ana akili sawa sawa, anamjua Mola wake, asingefanya hiyo kazi. Mbona hakuna tajiri? Usende kwa mtu, kimbia kwa Allah. Kimbia kwa Allah. Allah hajakufukuza, Allah hajakufungulia mlango. Ulibisha akakwambia nenda zako. Allah hajayafanya hayo. Tena pia akakutimizia yote na akatuhimiza dhikran kathira, yani saa yote. Hii ni ibada ambayo unaweza kuifanya at your own time, kwa wakati wako. Uko ndani ya gari una drive, zahma zimejaa barabarani, badala ya kutukana na kulaani watu, fanya adhkar, utaiona barabara inafunguka. Uko unapika, fanya adhkar. Uko unakaa unamngojea dokta, fanya adhkar. Uko ndani ya basi, fanya adhkar. Uko ndani ya ndege, fanya adhkar. Una siku zako mwanamke, fanya adhkar, hujakatazwa. Husomi tu Qur'ani, huswali, fanya adhkar. Ni ibada nyepesi, unaifanya popote, haitaki mahala maalum wala haitaki sharia maalum, haitaki utawadhe. Nakwambia hata ukiwa na hedhi mwanamke au na nifasi, unlala juu ya kitanda, kibebi kinlala, fanya adhkar. Unakinyonyesha, fanya adhkar. Unakitizama, fanya adhkar. Adhkar zinalainisha nafsi, ile nafsi tuliosema tuijenge, na kusafisha akili, akili zetu zikawa na fikra nzuri, hatuna dhana dhana ya watu, na kuupa mwili nguvu. Unajifunga nafsi yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala saa yote. Hata Ibilisi atakuogopa kama alivyoogopa waja wema. Kwa sababu nini? Wanamdhukuru Allah. Dhikri ya ndani ya moyo bado ina daraja kubwa kwa Allah. Sio lazima utoe sauti kwa kumdhukuru Allah, la ilaha illallah, astaghfirullah. Ifanye kimoyomoyo. Na kama istighfar, waombee na wengine wote, astaghfirullah lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahya minhum walamwat. Waombee. Kuna maiti wamekufa, wamesahauliwa na watu wao, hawaombewi hata dua, basi waombee, omba istighfar kwa wote, inazidi daraja. Malaika hawajui ukifanya adhkari za moyo moyo, lakini kwa Allah zimeandikwa, na kesho utakwenda ona madaraja makubwa makubwa. Na ya mwisho ambayo itatupa utulivu, yako mengi lakini tumechagua kwa sababu ya wakati. Wema wako ndugu mpenzi, wema sio pesa. Sasa mimi natoa sana, mimi najenga sana misikiti, visima. Bado huo haujakuwa ule wema tuliokusudia. Wema wako sio pesa, bali ni tabia yako. Tabia ni wema mkubwa. Una tabia chafu, unajenga misikiti 100, lakini tabia yako kibri, kujionyesha. Pengine umejenga kwa ria, kusifiwa, umetoa kusifiwa. Tabia zako kimaneno, tabia yako nzuri kwa watu, maneno yako, nasiha zako, msaada wako, msaada kinguvu, sio msaada tu kipesa. Huna pesa lakini nguvu unazo, unaweza kumfanyia mtu kitu. Nasiha zako unazo, maneno mazuri unayo. Unapomfanyia mtu wema unajifanyia mwenyewe nafsi yako, maana Allah Subhanahu wa Ta'ala amekulipa.
na amepokea wema huo, ashakupa thawabu, si kwa sababu ya ule mtu, lakini kwa sababu yako mwenyewe. Unalofanya lolote zuri ni lako, baya ni lako. Hatuingii peponi kwa sababu ya amali zetu nyingi tumefanya, hata tutaingia birahmatillah na tabia njema, akhlaq, tabia njema itatutia peponi inshallah, tuwe nayo ya Rabbi. Kwa hivyo tabia njema ni tabia, akwambia tabia njema ni tabibu na ya mbovu ya haribu. Ukiwa na tabia mbaya watu hawakupendi, watu hawakujii, watu wanakusema vibaya. Kuna siku ya kufa, siku ile wewe unaoshwa, watu wanakufikiria, wanakukumbuka, wanakusema. Unataka kuseme vipi? Alikuwa jabari, alikuwa jeuri, alikuwa kijiona, alikuwa kiringa, alikuwa hivi, alikuwa vile. Au unataka wakuombee dua, mashaallah, alikuwa mtu mzuri, mashaallah, alikuwa akisaidia, mashaallah, hivi. Zile zinatusaidia wallahi sana. Tunahitajia dua za wenzetu nzuri nzuri, watuombee maghfira, watuombee dua nyingi nzuri, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie. Kwa hivyo haya machache tuyafanyie kazi, utaona vipi siku zako zinakwenda. Una dhiki, umebeba Jabal Uhud ya kichwa chako, halijahusu. Usimpe mtu faida, zungumza na Allah, fuata haya mambo tuliyozungumza, uone vipi Mwenyezi Mungu atakufungulia mambo yako na dhiki zitaondoka, japo yako bado yale matatizo, lakini utaona njia inafunguka. Kwa hayo machache tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan, walhamdulillahi rabbil alamin.